Kesho, kesho, kumbuka kesho, kumbuka kesho,
Kwenye kipindi kilichopita Pa Bugo-Sud, Mukimbizi Kivumu anaendelesha nia yake ya kuunda kundi la kijeshi kwa nia ya kulindia usalama wa wakimbizi wenzake na kutumaini kurudi kwao kwa nguvu. Ila alivunjika moyo wakati alikutana bunduki moja ambayo alikuwa nayo haikuambatana na chargeur ya masasi ambayo aliweza kununua. Tujielekeze upande mwengine Pa Bugo-Nord, habari za chuki zinakuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Binti Mutima aliponyekea chupuchupu mashambulizi ya waandamanaji vijana wa Bugo-Nord ambao wanamstaki kuwa upande ya kundi la kijeshi ambao wanafikiria linapanga kusambaza na kuharibu mipango ya concours culturel yenye kuandaliwa ku centre ya fitness ya Mwalimu. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Voilà. Hii ni commande spéciale yangu kubainvite ya maana baheshimiwa yangu. Mina basouhaiter bon appétit.
Merci.
Merci.
Musikia mko huru. Kama ko chakula yenye muko nakula ya bafurahishe, mnaweza fanya commande nyingine chakula tu yenye mnapenda. Ah, papi, acha kutia mkono kumachafu, ha?
Pardon.
Sema mon fils, ha? Nikuzie nini yengine, ha? Ama chakula gani yengine unapenda?
Aha, sina tangu ama kitu.
Ah, ayetu. Ha? Peti yangu, acha niseme bakuletea hata ha? Nyama nguruwe, eh? Mnofu wa kuku, eh? Hata minofu tatu ya bata, eh? Ukule na frite ushibe. Ana, kiana kuya, kuya huku, ha?
Baba Papi, baba Papi, njoo ae vile.
Sogelea huku.
Unaweza papi kona estoma gani zu komande zile chakula zote? Hmm?
Acha mtoto atafune, eh?
Hapana, hata njo kiburi ya pesa.
Mapapi, basi kwa shida mtu kufurahisha mtoto wake. Bon, unajua ile yote ni zuku baona nyie bawili kuchangia na nyie na tuko naongea ilikuwa isha ni manke sana vya grave. Hawezi ona. Mon fils, hii ndio wakati ya kusahau vyote vya zamani vyenyewe vishakapita. Haiko vile wangu.
Aha, sijui hata kama useme nini.
Bon, mapapi.
Abe.
Jikaze kukuwa naelewesha mtoto wetu kama jamaa yetu iko na historia ya bia pamoja.
Histoire gani?
Raha ya hii jamaa ni wakati tuko pamoja, hatuwezi tengana juu ya tuma problème twa kidogo kidogo. Mtu anafuatanaka na buzuri aliua, hapana miba.
Asa, kama huko mtu mwingine kazi yake tu ni kutega kila siku ile miba mjamaa yenyewe. Si ni shida tu.
Mapapi, tujikaze tusibakie ba prisonnier ya benye bilishakapita. Maisha ni kuona mbele. Na njo maana macho haikuwa nyuma ya kichwa, inakuwa tu mbele. Papi, kisha kuzungumza na mamako, kuko decision ya pamoja ya mzuri yetu tulikamata.
Ah bon, décision gani ile papa?
Ndio. Bon, sikia nikwambie. Niliongea na mama yako, tukaona ni ya lazima sana tuishi tena maisha ya sawa vile ya zamani.
Eh.
Ndio vile tuliona papi.
Unasikia?
Ah bon?
Ndiyo.
Vile njo muliona?
Eh, njoo vile.
Makenye unafurahi tu vile mwezi uniuliza hata point de vue yangu kwa ile vitu.
Mon fils, unajua?
Papa, vraiment mimi sifurahi, sifurahi. Leo ndio nataka tuonyesha kama unatupendaka na unafaa siku za bata hivi utuangaikia hata. Na sasa tulikuwa ishi pamoja ulikuwa unatutesa sana mimi na mama.
Aha, Mungu wangu.
Ah, hapana mama, hapana ifo kumwambia kweli.
Papi, papi, mtoto wangu, tulizana kwanza.
Eh.
Aha.
Mama Beni kwa simani vya kweli. Na kitu ilituma tunatoka pale kwetu njoo papa alikuwa anatutesa sana. Na kwanza hata Jiko ona hakuna hata tofauti entre na wale wakorofi webiko asemea mtima bongo asio alinani alicollaborer na marebelle na ni bongo tu mtu.
Tulizana, tulizana mtoto wangu.
Ah, papa sio niko makali vile sana, uko makali, uko tu mtu mbaya sana, uko mtu mbaya sana papa. Uko mtu mbaya sana.
Sasa lakini papi, eh? Ni basi.
Hapana.
Ema, ndalipa nini hapa? Siwezi, siwezi na siwezi. Mina katala. Inakuwa nini sasa?
Nyaba, fujo gani uko nafanya hapa eh? Hata kama tuko kumupaka, maanake unazania kama hatuna lazima ya kutumika mukimya. Kuko mabiro zenye ziko hapa pembeni. Na kwanza
Bisafi, marabo nione jaribu. Nilishaka jiuliza kama mwenye aliumbaka batu yote na njo mwenye aliumbaka hivi bibatu vya Irusangi. Ishi jusi yawezaka wasikia. Angalia kwa huyu. Analeta biashara ya kuharibika kisha aseme ni mulipe. Ishi.
Sasa Nyabade, suna mulipa munakuwa na tabia gani lakini we na tabu? Haiko kwanza wewe mwenyewe ulikomanda ile biashara eh.
Bisafi, mie huyu nyaba.
Eh?
Nilipe biozo ata achanje budongo ivuye damu mama.
Manake unatafuta niambia kama hii biashara ilivuka kumupaka ya Irusangi, ikavuka kumupaka ya Bugo bila kuikontrole kumipaka yote mbili kabisa. Sawa, chunga kwanza na mimi ni verifie tena.
Yesu.
Hapana, hapana. Bisafi. Ile biashara. Hey, ona. Sogea kwanza hapa pembeni nikuambie mama.
Ah, Nyabade, unapenda kabya siri sana. Mbosema mbio niko na kazi niko nafanya.
Unasikia? Nilikutosha pembeni ile biashara juu usiviangalie.
Juu ya nini?
Waege Bisafi, ile biashara lule lubwana wa Irusangi ni vya mzuri na vineneza madokima zote.
Sasa kisha tena.
Niko nataka nimupite yako. Nibebe ile biashara na nisikilipe.
Lakini Nyaba, hausikii haya?
Ah, lakini Bisafi, mimi sipendaki yangu watu ya Irusangi. Zaidi sasa hapa bachuruzi benye banavukishaka vitu huku kwetu. Balishaka winia huku sana. Njo maana maraba leo hey, ndabaitikisha.
Toka pale mara na we haya ili Nyabade, unaka makili yako na tabu lakini vinakuwaka sawa. Ha, mbona uko unafanya muzaa?
Muzamu biashara iko wake dada. Angalia Bisafi. Kuya tu jifanyise sa mwenye uko na kontrole. Kisha uhakikishe kama ni biashara ya mubaya njo alileta. Na umuintimide kisha nibibebe bila kumulipa. Ndakuangalia kidogo ya kutakata Bisafi.
Munisikilie kwa u mama banduku. Akosa naruka bazimu.
Hapana Bisafi, Na utajiretrouver mwa hii biashara ya hiki kijinga kya kutoka Irusangi.
Mara munisikilie, niko hapa kumupaka ya Bugo juu ya kuhakikisha sheria. Hapana rushwa. Mimi sipendi maneno na serikali ya Bugo.
Bisafi. Mbona unaanza kuwa yuma? Sikukujuaka vile. Kweli tu nakula pia. Ukinisaidia tu kukula hiki kijinga hivi vitu. Ha! Sanda maliza viuzisha, tutagabulana pesa. Tena usikie kati kati kati.
We mwanamke, bali kutuma kweniko. Wende uambie mwenye alikutuma kama ukuniona. Hapa juzi mimi namaliza samba mbele ya Bi Marguerite. Sinyie jo benye mko mnaenda kutuchonganisha kwa bakubwa. Hey.
Sikia Bisafi, sikia kwanza.
Shindwa kabisa weka mama. Unadhani kama mimi sijue mtego wenyewe unatafuta kunitia amo? Hey. Kisha na wenjo mwenye utakuwa wa kwanza wewe na kale katabu kwenda kunichonganisha mbele ya Bi Margarita. Hey.
Ule Terezia njo anakuwaka na tabia ya kuchonganishana. Hapana yangu mi. Mi siko yuma sawa naye. Kwanza hivi ule muyuwa ya kufika, njo tufanye mbio, tumalize ikope mwa asubuhi.
Nyabade, sasa hivi ningaliki nasema toka wewe. Sasa kama hauna pesa za kulipa hii biashara ya watu, wacha mwenye biashara auzishie mtu mwingine. Mama nakufa. Yesu. Sinjo nimero yenye kuna niita ya wale bajeshi ba Hodari. Mungu wangu.
Mutima rafiki yangu, chai iko pale ukunye.
Merci sana Neri.
Ulisikie huru Mutima. Hapa nako tu ni kwenu.
Asante sana mwalimu. Hii kuniruhusu kubakia hapa inanisaidia sana kabisa.
Ndiyo.
Juu nilikuwa nishakuwa muwasiwasi bali wa vijana balitaniua.
Mutima, hatuwezi kuachilia wakati ya shida.
Karame.
Ndio mimi nasema kama centre ya fitness ni kama vile jamaa.
Ile ni kweli kabisa mwalimu. Lakini sasa niko nakumbuka. Mimi naogopa sijue kama vitaendeka.
Mutima, usiogope kitu. Unajua, wakati nipima kuongea na vijana, nikawaonyesha ile message complet yenye balikutumiaka. Bakaelewa kama ile message mwenye alifanyaka capture yayo, alishaka tu kuparti mwa message akacha fasi ingine. Kisha akatia watu wa wasiwasi ya nguvu sana, akapatia ma confusion. Vraiment usiogope Mutima. Bale vijana watatulizana tu pole pole.
None si mwalimu.
Hasa lakini mbona mimi niko naona sawa vile kukingariki ingine shida yenye kama hatutatue ni bure kabisa.
Aye tu Neri.
Shida gani tena?
Mimi niko naona sawa vile mpaka leo wale wa vijana walionaka ile foto balisha kuwa makali sana juu balionaka Mutima pembeni ya bale barebeli. Banasema sawa vile Mutima tu kweli ni collaborateur wabo.
Aha, vraiment ile ingali shida. Hauseme hata bongo shuti yanje.
Ni hatari kabisa Neli. Unajua ukweli haifichiki wake siku za mingi.
Mwalimu. Choma na mimi nakwambiaka kila siku kuishi na watu ya chuki haiko kwepesi kabisa. Juu kila siku wanakuwa tu biko wanapangia wengine mabaya. Ndio maana mimi nakwambiaka tujirudirie kwetu muhumuro tutoke hapa.
Binamu. Paka pale ile ya kwa solution. Ya lazima ni kupata gizi ya kuishi pamoja kwa umoja. Mimi nadhani tupate namna ya kutatua shida ya Mutima. Sasa sijui tufe namna gani tupate source ya ile photo.
Mwalimu.
Oui.
Mbona Kosa niko na idea lakini sijue sasa kama inaweza kutusaidia.
C'est vrai, uko na idée? Tueleze basi binamu. Tukapatiana mawazo.
Ndiyo binamu yangu. Mimi najua journaliste moja hivi wa kule Bugo-Sud, jina yake Nora.
Okay.
Akose anaweza kutusaidia kututafutia source ya ile.
Voilà par exemple, ile ni idea mzuri sana.
Umwite basi Neri, mtu ajuake saa mwana anaweza tusaidia kwa hii shida.
Ndiyo Mutima, mimi nataka kumuita. Nimero yake napita.
Oh, asante sana baba Mungu.
Pale ni sawa.
Asa lakini
Biko ae Neri?
Mutima, tangu nilianza pima hii nimero ya Nora iko napita lakini akamate telefoni.
Bimwele, mbona huyanijibia?
Bi MARIGEURITA, ningali nawaza.
Nilikuwa nakuuliza njo njia gani tunaweza negosie na Hodari kusudi tuone kama tunaweza okoa wale watu yashakamata kule mateka.
Lakini bon, kuko mambo fulani yenye ningipenda kwanza tujirasire nayo mbele tuangaje maongezi yoyote.
Hi, aushangale Bimwele, naona tatu kama filosofe. Ma urgence zetu tuko nazo ni za mingi sana, inafaa tukue direct kabisa mbitu yetuko tunafanya.
Bon, niko naona kama haitakuwa kabisa kwepesi tutafute ngisi ya kuongea na kundi ya Hodari. Juu kama ni kweli Bwana Ndeko njo mwenye iko naongoza ile kundi sawa vile ulituambia. Sione kama atakubali ile mazungumzo.
Bimwele, tukianza waza kushindwa na tuyapima, deja tushashindwa. Eh?
Aho.
Shida tu ni kuona hivi Ndeko alishajua kama Makasi ni binamu yangu. Mi sio kama Ndeko atamwacha na amani.
Bi MARIGEURITA, kuko shida ingine.
Shida gani?
Bo, ni shida yenye kunatuma mimi na shita sana. Niko naona aibu ya kusema serikali ya Bugo njo ikuwe ya kwanza kulomba mazungumzo na kundi ya kumiliki silaha. Vraiment sijua kama raia tabisikia.
Aibu gani njo unaona wakati tuko natafuta njo kuokoa watoto ya Bugo?
Niko nafikiri inaweza onekana sawa vile serikali ya Bugo haina nguvu mbele ya ile kundi ya kijeshi.
Bwana, mie kama ile aibu inaweza kuwa wale watu wenye ile kundi ya kijeshi shakamata mateka kule. Mimi naikubali kabisa.
Aha.
Bora tu Nora, tension za batu zishakufa. Kisha unakia tu nafungula mulango sakisi mwenye kuna kimbia vita. Ema? Nora, mbona kuna pumua mbio mbio?
Aha.
Mbona kosele tension tuko nasema wewe njo inapanda? Kuko nini tena?
Aha. Basi Bi MARIGEURITA, mimi naishi wangu. Mimi siweta niseme aye maraba.
Nini? Kunje Hodari tena nashambulia Bugo Sud.
Aha.
Mbona tusikie milio ya masasi sasa sile siku?
Basi vita ni ya masasi tu. Mende isema kama hii nayo ni shambulizi ingine. Tena shambulizi yenyewe maraba inaelekea nje kukichwa ya Bugo-Sud.
Ah bon?
Aha, mara mimi naona gisi bantaka tanje kichwa ya Bugo-Sud. Inataka tika kabisa.
Nora, shusha kwanza tension. Eh? Shusha tension kisha useme habari waziwazi.
Njo.
Sawa, sawa.
Ah. Hey, Bi MARIGEURITA, ulisema mimi ndio filosofi. Angali ndio filosofe sasa wa makweli huyu.
Ah ah, hapana Bi Mwele.
Nashangala leo.
Angalia wewe peke. Ona message ndio kumtandao. Mbona vya boga hivi maraba? Mara mimi naogopa angu.
Nini njo yenyeko kumtandao?
Mkisemenye peke mara na nyi muone.
Aho.
Chef MARIGEURITA.
Shefu MARIGEURITA
Eh?
Njo kiongozi
wa kundi la kijeshi lenye
Eh? Ehe?
ilishambulia Bugo-Sud.
ilishambuliaka
Kwa jina la Yesu, Mungu wangu.
Bikwa bana komante nini?
Batu mingi asema Bi MARIGEURITA njo mwenye alituma kule binamu yake mkundi ya kijeshi. Aha, asema ile siku ya shambulizi, Chef MARIGEURITA alifuchika kule binamu yake mumwake munyumba na akamtorokesha bila jeshi ya Bugo kumukamata.
No.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Tunasikiliza namna Safi mtumishi kwenye mipaka anaanza shita kufanya manyanga ama kukubali jaribu ya kuwanyanyasa wachuruzi wadogo wadogo wa mipakani. Je, unaelewa ni kipi kinatuma mabadiliko haya kwa ghafla ya tabia ya Safi? Unafikiri namna gani hiyo mabadiliko ya tabia ya Safi inaweza kurahisisha biashara ya wachuruzi wadogo wadogo pa Bugo na Urusangi?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.